Ukiangalia tulianza kushinda na wakasawazisha, tukashinda tena wakasawazisha. Kwa hiyo shida kwenye defending, kuna tatizo kidogo, tumefanya makosa, wameweza kutuhukumu, lakini pia kwenye attacking unaweza kuona tumejaribu kutengeneza nafasi, tumetengeneza na bado tumeshindwa kuzitumia. Kikubwa niwapongeze sana Big Man, wamecheza vizuri, wamefanya mechi kuwa vizuri, mechi kuwa yenye upinzani. Haya sio mabaya, ijapokuwa lengo letu lilikuwa ni kupata pointi tatu. Kila mmoja alikuwa anatamani hivyo, matarajio yetu yote yalikuwa hivyo, lakini this is football. Kilichotokea sisi tukiacha, tuna mechi 30 za kucheza na hii ni mechi ya kwanza. Tumejaribu kutengeneza nafasi na bahati mbaya tumetumia chache kati ya nyingi tulizotengeneza. Hilo tumeliona, tutakwenda kulifanyia kazi. Tunakwenda kufanyia kazi marekebisho ambayo tumeyaona. Kuna mapungufu tumeona, tunafanyia kazi. Nafikiri kwenye mechi ya pili tutakuja tukiwa tofauti sana.
Kwa majina naitwa Salihina Mjengwa. Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama na tumepata pointi moja ugenini. Tulianza tukiwa chini kidogo, vijana hawakuwa makini, makosa madogo yakasababisha tukapata wapinzani wakapata goli.
Mwalimu, tumeona katika lineup wachezaji wengi wazoefu kuanzia goalkeeping, Dida yupo, mabeki Ali Ali, Jafari Mohamed, Kanoni, wachezaji wenye experience zaidi, mbele kina Banka wapo. Hiyo inaweza kupa taswira kwa namna gani kiufundi kwenye championship?
Ukiacha hao tu tunao wengine wengi tu, lakini sema selection ya kucheza game hii hapa tuliamua kuanza na hao wengine tukawapumzisha kwa mipango mingine. Tumewachanganya wachezaji ili kupata mchanganyiko mzuri, na kama unavyoona kipindi cha pili tuliamua kuingiza damu changa ambao mchanganyiko wake ndio tumekwenda kusababisha magoli. Kwa hiyo tumetengeneza timu kwa mseto huo ili kuweza kupata matokeo. Sisi tumeingia kama underdog, lakini tukipata fursa tutaitumia. Kwa hiyo tumeingia, tuna tahadhari, tutacheza kwa tahadhari. Mechi za ugenini tunazijua, na ndio maana unakuta tuna baadhi ya maeneo tunaweka wakongwe kwa sababu wameshacheza na wanajua tatizo na namna gani ya kucheza mechi za ugenini. Na katika mazoezi pia tunajaribu kuwaelekeza, na ndio maana hata tulivyofungwa pamoja na mambo yote, tukawa sisi kwenye benchi tunaelekeza wachezaji watulie, tutengeneze nafasi ili tuweze kupata kuzitumia, na zile nafasi tulizozipata ambazo zilikuwa zinakosekana tukajaribu kukosoa na nani tumuingize au tumwambie afanye nini kwenda kufanya marekebisho.